Diamond Platnumz ameachia ngoma yake ambayo amemshirikisha Mbosso. Ngoma inakwenda kwa jina la Oka. Bana, hii ni bonge moja la ngoma, wamejitahidi sana katika kuhakikisha kila kitu kinakuwa kwenye mstari. Diamond ni mtu ambaye anajipangaga sana linapokuja suala la kushuti video. Na hapa tunaona mara nyingi katika mavazi, katika location, katika props, yuko vizuri mno sana sana sana, sio kidogo. Sasa katika hii video yake bwana amejitahidi kwa asilimia 90, lakini asilimia 10 tuwaachie wengine ambao wamehusika, wameparticipate katika suala zima la kuweza kufanya hii video. Hii video tunaona kuna nyumba za udongo, sijui ni makumbusho hapa ama ni wapi, sijui, lakini kitu ambacho Diamond amepuyanga kwenye hii video ni ile nguo yake ya viroba. Of course tunafahamu kwamba Diamond anapenda sana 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 kuwa na ubunifu kila wakati, anataka awe mbunifu. Diamond anataka awe wa kipekee yake, wa kitofauti, lakini sometimes hii inamshusha ama inampoteza kidogo, kwa sababu tukiangalia katika hii video ameanza vizuri sana, tunaona location kali, tunaona wametumia gharama, wametumia props nyingi, naona mashuka makubwa ambayo haya mashuka sasa yamechorwa, yameandikwa Oka Oka Oka. Mashuka haya hayapungui 20. Of course yamependezesha video. Ukiangalia madansa wako vizuri, kuna nguo za Kichina hapa wamezivaa, wamedesign vizuri. Bwana, ukija kwenye hili vazi sasa la kiroba, yo, vazi liko unprofessional. Kwa sababu kwanza kiroba hiki ni kitu ambacho watu wengi wanakifahamu. Sasa hii inakuwa tena sio unique. Ni kwamba tu umechukua kiroba umejitundika hapo. Hii inakushusha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hakuna kigeni katika hili vazi la kiroba. Ni ile hata angevaa nguo za kawaida, kwa sababu kama ni viroba watu washavaa sana, magunia watu washavaa sana. Sasa kama kweli angekuwa anataka kuja na kitu kipya cha kwake peke yake, basi angetafuta kitu kingine kabisa cha kufanya na wala sio kuvaa hivi viroba. Lakini the rest iko good sana. Lakini kwenye viroba hapa amezingua, amepuyanga mpaka amepuyanga tena. Lakini pia kuna sehemu nyingine ambayo wanasema mtoto anacheza chura. Hatuoni watu wakicheza chura, tunaona tu watu wakicheza kawaida. Tunataka uhalisia katika hii video. Mmezungumzia watu wanaocheza chura, basi fanyeni research ili muweze kujua wanaocheza chura wanachezaje, wanaocheza chura waga wanavaa vipi, kwa sababu sisi tunavyojua kwamba wanaocheza chura mara nyingi waga wanavaa vijora na mpaka wamebandikwa majina wanaitwa vyura. Yaani Uswahilini kule ukiuliza nataka chura hapa, basi utaletewa msichana ambaye yuko design ya kichura chura, amepiga zake kijora pambe. Na wakicheza chura kuna style yao wenyewe waga wanabataga miguu chini, yani wanatapakaa chini alafu wanaanza kucheza chura. Lakini cha ajabu katika hii video, chura anayechezwa hapa watu wamesimama, wamerelax, hawana nguo za kichura. Yani inapoteza uhalisia na maana kabisa ya neno zima chura ambalo limekusudiwa kwa namna moja ama nyingine. So hii ina disappoint kiukweli, kwa sababu tumezoea Diamond bwana ni mtu wa kufanya vitu kwa kunyoosha sana. Sasa anapokuja kufanya vitu kama hivi kidogo inakuwa haijakaa sawa. Of course video waga inashirikisha watu wengi sana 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 mpaka iweze kukamilika. Hapa kuna watu wa designing costumes yao, kuna watu wa location, kuna watu wa set, kuna watu wa kamera, kuna watu wa rangi na watu wengine wengi. Sasa inapokuja swala la kuhakikisha designing pamoja na script iko sawa, basi pengine mimi naona kama Biggie mwenyewe sasa angekuwa anapitia script kabla hawajaingia location, kwa sababu katika swala la chura ilibidi Diamond mwenyewe ahakikishe kuna uchura unaonekana humo ndani. Lakini kwa haya hapa walioyafanya hapa wamejifanyia wao wenyewe, wala hawajawafanyia wananchi ambao wanaelewa maana halisi ya chura katika wimbo wake huu alioutaja. Katika video zote ambazo zimepita, Diamond mara nyingi huaga akizungumza kitu basi kinakwenda kufanyika kama, yani kinakuwa perfect kwa ufupi. Lakini kwenye video hii amezingua mpaka amezingua tena. Lakini amejitahidi katika swala la rangi. Rangi ya video ni nzuri sana sana sana. Ukiangalia kila rangi ambayo imewekwa ndani imekolea, yani ukiangalia blue imekolea, kijani, sijui njano, zote ni nzuri. Mazingira yako vizuri sana sana sana, nyumba za udongo zimependeza, wametumia lights za rangi zimependezesha sana video. Ukiangalia kwa ufupi huwezi kuchoka, lakini kama mtaalamu wa mambo ya mavideo video ndio utaona hizi kasoro ndogo ndogo ambazo mimi ninazizungumzia hapa. Mbosso amepewa nguo yake ya Kichina na wenzio wamevaa nguo zao za Kichina, wamependeza.
Wasichana madansa ni wale wale tunawaona kila siku. Of course wako vizuri, wamependeza na kazi yao wanaijua, yani wanajua nini wanachokifanya hapa. Lakini katika hili swala la hivi viroba, yo Diamond na hii seti ambayo wameitumia hapa katika hivi viroba, kiukweli ni seti ambayo wanaitumia mara kwa mara, so tungependa kuona kitu kingine pia. Tunaona kuna seti nyingine hapa ya silver. Hii of course ni nzuri sana, hawajawahi kufanya seti kama hii. Wameweka hizi foil wamezifunga ukutani, foil nyingi sana zimefungwa pembeni, na huku pembeni wakaweka wall za kung'aa, pamependeza. Lakini katika hii seti ambayo amevaa viroba, kiukweli ni heri hata ingeondolewa, kwa sababu kwanza ni seti ambayo tumeshaizoea. Diamond mara nyingi amekuwa akitumia, tumeiona pia katika nyimbo ya Mbosso na Zuchu, tumeiona hiyo set ambapo inawekwa kwa TV, inawekwa mfano wa chumba, then camera inakuwa inacheza na engo, hawatoki katika hiyo engo mpaka wewe unaweza ukahisi iko ni chumba. So wamerudia tena hii seti hapa, lakini pia ndio hapo hapo tena wakavaa viroba. Kwa hivyo nini, balaa juu ya balaa, umeona shida juu ya shida hapo. At least labda angeenda kufanyia kwenye seti nyingine, pengine watu wasinge recognize, lakini hii kufanyia katika hiyo seti hiyo hiyo moja inafanya watu waangalie kwa makini sana, kwa sababu ni kitu ambacho kina take attention ya mtu, yani kwamba mbona seti ile ile inajirudia. Akija kuangalia na hivyo viroba ndo anazidi kupata wazimu kwamba inakuwaje bwana Diamond anafanya vitu kama hivi, hatujamzoea hivi bwana Chibu. Lakini of course mimi binafsi napenda sana mavazi ya Chibu. Yeye ni mdogodogo, unajua ana kamwili kadogodogo, japo anajitahidi sana kunyanyua vyuma, lakini ana kamwili kadogodogo. Sasa akivaa ile mibuga yake, oh, waga anatisha sana. So yuko vizuri katika mastylist wake, though amekuwa wakipata maoni mengi juu ya hao mastylist wake kuwa na unajua na muonekano fulani hivyo wa kike kike. Ni watoto wa kiume lakini wanakuwa na mionekano ya kike kike. Sasa watu wanawatafsiri vibaya, kitu ambacho hakiwi kizuri kabisa. Wanamtaka Diamond abadili mastylist wake, lakini atabadili vipi ikiwa wanamstyle vizuri? Japokuwa huyu wa leo amepuyanga kidogo, maana tunaona sometimes waga afanyi kazi na Noeli, na Noeli ndio mtu ambaye amekuwa akimstyle siku zote na anafanya kitu kizuri, lakini sometimes anawatumiaga wengine wengine, ila Noeli ndo amekuwa yuko pale kama main stylist wa Diamond Platnumz katika swala zima la event pamoja na video. Lakini this time huyu aliyemtengenezea sasa hivi, of course unamuonaga mwingine naye yuko design ya Noeli, yani unajua mwanaume lakini mlaini laini. Sasa hatujui shida ni nini. Lakini mimi naamini mtazamaji wangu utakuwa umenielewa. Sijui shida ni nini, ila tunamuona tu mtu amelegea legea, hatuelewi hapo. Ehe, kwa hiyo watu wanataka Diamond aondokane na hizo adha, pengine labda mambo yake yataenda sawa. Mimi binafsi sina comment ya aina yoyote katika hili swala, kwa sababu mimi naamini mtu anayefanya kazi nzuri ndio anahitajika kupewa kipaumbele. Maana unaweza ukatafuta mtu ambaye watu wanamuona perfect akaja akafanya kazi mbovu, mwisho wa siku kazi yako ikaharibika. Lakini kama mtu anafanya kazi nzuri, kwani mtu tuachane naye? Acha tufanye kazi bwana. Mimi sina la ziada. Endelea kuhakikisha una subscribe na like na share pamoja na kucomment. Bye bye.